Na mtazamaji, Kenya inajipanga kupokea chanjo ya ugonjwa wa COVID-19 katikati ya mwezi huu wa Februari, chanjo inayolenga kufikia takriban watu milioni 1.25 katika awamu yake ya kwanza, lakini kumekuwa na wasiwasi kuhusiana na usalama wa chanjo hiyo.
Katika jengo la Wizara ya Afya, mbio zilizoko ni za dakika ya lala salama ya jinsi taifa litapokea chanjo ya COVID-19 ya Oxford AstraZeneca mwezi huu, pahali pa kuziweka na jinsi zitakavyosambazwa kwa awamu ya kwanza.
Tuna ghala kubwa kule Kitengela ambapo iko karibu na uwanja wa ndege, na vilevile tuko na maghala zingine 9 humu nchini, na kutoka hapo zitasambazwa katika kaunti. Ile chanjo ya kwanza ambayo tutakuwa tunatumia haitaki baridi nyingi sana, inahitaji baridi kama ile unaweza tu pata kwenye refrigerator pale nyuzi 2 hadi 8, na zinaweza wekwa kule. Vilevile tutakuwa na vitu za kubeba hizi chanjo ambazo zitakuwa na barafu na zitapelekwa pale watu watakuwa wanapewa chanjo katika zahanati.
Daktari Akhwale akisema kwamba tayari serikali inapanga kufanya mafunzo ya watu 23,000 zaidi watakaosaidia kusambaza chanjo hii kutoka kwenye maghala 9 ikiwemo Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kisumu, Kakamega, Eldoret, Meru, Nyeri na Garissa.
Na vile vile tumekuwa na chanjo ambazo zinapewa watu wazima. Tumekuwa na ugonjwa kama wa kolera hii, kipindupindu. Kuna chanjo ambayo watu wazima huwa wanatumia. Tuna ugonjwa kama ile yellow fever, na mnajua kabla utembee nchi nyingine lazima uwe na certificate. Watu wazima wanadungwa hiyo chanjo. Kwa hivyo sio jambo la nje kabisa kwamba sasa watu wazima watakuwa wanapewa chanjo.
Hilo la watu wazima kupewa chanjo ndio limepokelewa na hisia tofauti.
Huenda ikawa ni dawa wametengeneza ya kupunguza watu.
Tumegojeka already na sababu ya immunity yetu ni very high. Na sasa mtu akifanyiwa hiyo shindano huenda ikawa sasa anawekewa hiyo ugonjwa na ataathirika zaidi.
Ni mzuri, lakini hatujajua venye itafanya watu baadaye, hatujui venye kutakuwa.
Majuma kadhaa yamesalia sasa kabla ya Kenya kupokea awamu yake ya kwanza ya chanjo za COVID-19, lakini kumekuwa na hali ya hofu miongoni mwa Wakenya wakitaja uwezekano wa chanjo hii kutokuwa salama, kwani imetengenezwa haraka ama kulazimishwa na serikali kuchukua chanjo hii na pengine kuweka maisha yao hatarini. Je, ni vipi jopo kazi la afya litaweza kushawishi Wakenya kuungana mkono katika vita dhidi ya janga hili la COVID-19?
Chanjo hii iko salama na hakuna haja ya kuwa na tashwishi kwamba imeharakishwa. Hii ni chanjo ambayo imepita kiwango cha tatu cha kuangalia ile ubora wake na vile inafanya kazi.
Kunao hata hivyo ambao wameunga mkono hatua ya serikali kutoa chanjo hii.
Ikiwa ni hiyo ni chanjo ya kuja kuponesha watu wasipate kuangamia na wasipate kuathirika na ugonjwa hii, nasema basi iwe namna hiyo na watu waipokee chanjo na maisha ipate kusonga mbele.
Inasaidia kupunguza makali ya ugonjwa na kuua.
Licha ya kwamba chanjo ya COVID-19 inaonekana kuwa miale ya imani ya kushinda vita dhidi ya virusi vya korona, bado Wakenya wanatakiwa kuzingatia kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya za kuvaa maski, kuosha mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni na hata kuzingatia umbali wa mita 1.5. Kazogunga, Runinga ya Citizen.